27. Mimi mada yangu inaenda direct, iko clear ya kwamba sisi kama maGen Zs tunasema hivi, Raila Amolo Odinga tunaona kwa side yetu. So mtu yeyote mwenye ataenda against Raila Amolo Odinga, attack will come from you. Tunasema hivi ya kwamba William Ruto ametupima. William Ruto anamaanisha wewe sahii ukuni hapa, inamaanisha unaweza kula hiyo mafi yako, kwa sababu hao ma CS wenye wamerudishwa kazi, they are old people, old versions, old testaments. How comes William Samoei Ruto anarudisha wale watu wenye walishatolewa kazi? It means kuna njama yenye ilifanyika katika serikali. It means hao watu walipanga kitu na William Samoei Ruto. Kwa nini asirudishe brother yake Murkomen? Kwa nini? Na hao watu wenye wamefukuzwa kazi tumesikia wana earn salary. Hiyo pia tutajua. Unajua Gen Zs wako na aerial ya hali ya juu. Gen Zs wako na network ya hali ya juu. Na nataka kusema hivi, hakuna kitu yenye inaweza fichwa kwa Gen Z. Hakuna kitu Gen Z iwezi fanya. Hakuna kitu Gen Z iwezi attack. Kama Gen Zs walihack namba zao ma politician wote, wakajua, wakapata, wakajua dina majina hadi wale walivote yes. So this is a indications. Hii inamaanisha hivi, hata maGen Zs, mavijana sisi hatupigangi kura. Hiyo ndio kitu nimechukua kugundua. Kama tunaweza piga kura, Bwana Raila Amolo Odinga kumbe hawezi hata nyang'anywa, kwa sababu yenye ilipita hii IEBC ilifanya nini? IEBC ilifanya njama na Raila Amolo Odinga, lakini maGen Zs kama wangekuwa hiyo wakati na watumie hii system yao ya kuwork, wangehack hata kipara ya Chebukati. Na ndio maana nataka kusema hivi, sisi mtu anaenda against Raila, mimi mtu anaenda against Raila sitawahi kubaliana naye, sitawahi. Hata gavana wangu akienda against Raila mimi sitakubali naye. James Orengo akienda against Raila mimi nitaenda na nitafuata baba, kwa sababu mimi najua effort ya Raila Amolo Odinga. Na ndio tunaambia William Samoei Ruto, wewe umeweka mkono kwa nyuki, umeweka mkono kwa nyumba ya nyuki. Sisi Tuesday tunakuja kwa barabara kwa sababu you have go against our interest. You have gone interest. Yes? You have gone far. William Ruto umeenda too far. Hadi unafanya English na sau na English kwa sababu ya stress. So William Samoei Ruto, sisi on Tuesday we will come at large number. Tutagombana na wewe kabisa. Lazima utoke kwa hiyo kiti kwa sababu umetupima akili. Hapa tulijua tuko safe, lakini unaturudishia Kindiki. Kindiki unaturudishia, na Kindiki alimark wale walimtusi. Wale walitusi Kindiki. Wale walitusi Kindiki ni mtu mzuri sana.
Mimi nataka challenge na Kindiki.
Wale walitusi Kindiki. Kwanza Okanga alisema yeye anaweza kungoka Kindiki ngumi moja. So Kindiki nataka kusema hivi, umerudi dina eh. Mimi naomba msamaha baba. Wewe ndio unafanya kazi bora kabisa. So ningependa kuambia William Samoei Ruto, hao watu wote yenye umerudisha kazi, sisi bado hatuogopi. Sisi bado tutaenda kwa barabara kwa sababu you are fucking with our mind, kwa sababu you are testing our water. You see? So William Ruto, lazima ujue nchi yetu. Lazima ujue interest yetu ni gani. Alice Wahome mwizi. Aden Duale ni mwizi. Aden Duale alikuwa kwanza anataka Raila Amolo Odinga, venye popote ameenda anahitaji Raila Amolo Odinga. Na ndio maana tunasema hivi, sisi kama maGen Zs tunataka kuanza organization yetu. Organization yetu yenye ambassador ni Nuru.
Ah.
Umekata tena. So Nuru amekata, yeye si ambassador maGen Zs. Tumwataka kumpigieni simu tena.
Wewe. Unataka kuniinvolve kwa kitu yenye haiko bwana.